Sisi sote tulioko hapa ni wadau wakubwa, lakini wale ambao watakuwa wanatufuatilia, tuna kila sababu ya kuona vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia tunavipatia mwarobaini wake na kuvitokomeza kabisa ndani ya jamii yetu. Na tunapokuwa tunaenda kuhubiri sana, tuambie kwamba hatutaki vitokee. Maana hiyo ndio iwe kauli mbiu yetu ama iwe ndio chachu yetu kwamba hatutaki kabisa kuvisikia. Lakini tukivisikia tuwe ni mbogo kwa wale ambao watakuwa wanavifanya. Kwa sababu tuna mengi ya kuyahubiri ya maendeleo ya uchumi. Hata jeshi la polisi nadhani mna kazi nyingi za kufanya. Maana kulinda raia ni kazi yenu moja, lakini pia kuendeleza uchumi ndani ya jeshi la polisi pia ni kazi yenu. Ule muda ambao kuna kufuatilia vikesi hivyo vya udhalilishaji, basi tungekuwa tunatumia kwa ajili ya uchumi, basi pia tungekuwa mbali zaidi. Lakini muda huo unakosekana kwa sababu tu ya hivi vitendo. Kwa ningeomba sana basi tushirikiane sote, na sisi kweli tuko tayari kushirikiana na tunashirikiana kama tunafanya kuvitokomeza vitendo hivi, na ili marais wetu basi na wao pia wao wanahubiri mambo mengine. Tunashukuru kwamba askari wetu tunakushukuruni sana. Kwa kweli mimi popote nitakapokuwa nasimama nitasema nipende kulishukuru sana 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 jeshi la polisi kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wanatupatia. Sisi namshukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tunayapata. Kwa hili kamishna, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila lenye kheri. Lakini jingine ambalo namshukuru sana, maana ninamuona anapita shehia kwa shehia, anazungumza na anazungumza na jamii.